It's unfortunate that we have actually 4 or 5 doctors who are admitted currently in the hospital. We are doing harambees to try and clear their medical bill.
Ni swala la kusikitisha kuwa baada ya saa 5 kutoka sasa, madaktari 255 watasitisha utoaji huduma katika vituo vya afya jijini Nairobi. Kulingana na katibu wa tawi la Nairobi la KMPDU Daktari Thuranira Kaugiria, matakwa yao yalitupiliwa mbali pindi tu walipofanya makubaliano na NMS.
It's unfortunate to say that most of the things that the Nairobi City County government was meant to do did it diligently. But the Nairobi Metropolitan Service did not do anything on their part.
Kati ya matakwa ambayo bado hayajaangaziwa ni pamoja na utoaji wa bima kamili ya matibabu kwa madaktari wote, wakizidi kusema kuwa mishahara ilipwe tarehe 5 ya kila mwezi.
Part of the few doctors who have received salaries, they have heavy deductions. Some of them are missing up to 15,000 in their salaries, some up to 50,000 in their salaries. So money is being deducted haphazardly.
Vilevile walitaka mishahara ya washauri wanne wakiwa ni Daktari Modhe Anthony, Daktari Joey Elizabeth, Daktari Mokaya Esther pamoja na Daktari Edmond Mukangwa kulipwa kikamilifu, wakibainisha kuwa wanne hao hawajapokea mishahara kwa miezi 27 sasa.
They are trying to do some kangaroo business going to AAR to get kickbacks. And they have tried to sign up another funny, funny medical cover there, which we rejected.
Kwa upande mwingine, wanafunzi wa mwaka wa mwisho wanaosomea kozi ya udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi wametoa wito kwa wahadhiri wao ambao wamesitisha huduma katika chuo hicho, swala ambalo huenda likapelekea kuchelewa kwa kuhitimu kwao.
Right now we have been in this school, we have begun our eighth year, and we are supposed to finish in the course is 6 years. So it's because of the stalemates that have been ongoing, left, right, and center. And right now, our lecturers are unable to examine us because the allowances have been withheld.
Doctors are not there. We need to go out and serve our people, not with mediocre knowledge, but with quality knowledge that we have accrued over time.
Kwa upande wake, kansela katika chuo hicho Profesa Stephen Kiama ameweka wazi kuwa hamna shughuli itakayositishwa, ila utaratibu wa masomo, mitihani na vilevile kuhitimu utaendelea.
I reassured them that the University Senate and the university management will do whatever is possible to ensure that they complete the academic year and they graduate just like the other students that we graduated in September.
Alisema haya akisisitiza kuwa wahadhiri wanaodai kutolipwa hawakutoa huduma zozote za kiafya katika hospitali kuu ya Kenyatta kama inavyodaiwa.
And we have been paying and we will continue to pay. And that one will not ever fail. But anybody who thinks that he can be paid clinical allowance without going to treat patients, that one, nobody can do such a thing.
Ben Kirera, K24, saa 1.